Ni walimu kutoka kaunti ya Nairobi walioajiriwa kwa kandarasi. Walitatiza usafiri katika barabara ya kuingia bungeni na hata kupelekea waziri aliyekuwa ndani ya gari hili kugairi kuingia bungeni. Nyimbo katika vinywa vyao zilimwelekezea lawama waziri wa fedha Uhuru Kenyatta.
We opened up our books to them and showed them the situation that was prevailing as far as the economy is concerned.
The government is never broke. The government can only be unwilling and insensitive because you have seen the pay slips.
Mkutano wa jana ambapo mawaziri Uhuru Kenyatta na Sam Ongeri walitangaza kwamba sasa serikali itaendelea kuwaajiri walimu kwa kandarasi umepokea pingamizi kali hii leo kutoka kwa chama cha KNUT.
We have been accused that we have taken money from the Ministry of Education or money that had been allocated to teachers and used that money to pay taxes. We have used that money to pay the military in our country.
That we are now going to hire an additional 20,000 teachers. And that should now, on contract basis, and that will reduce the backlog to 60. And in the next financial year, we hire an additional 20,000 to reduce it to 40. And then the following year, to reduce it to 2013, to reduce it to 20, which will be a manageable figure.
Mgomo wa walimu unapoingia siku ya tatu, chama cha walimu nchini KNUT hii leo inaikumbusha serikali kwamba tume ya kuajiri walimu TSC inatambuliwa rasmi kwenye katiba mpya kama tume huru inayopaswa kuwa na majukumu ya kuwaajiri walimu, na hivyo basi wanapojaribu kulumbana hapa na pale kati ya Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha, mgomo ungali unaendelea. KNUT hivyo basi imesimama kidete kwamba haitoyumbishwa hadi serikali itakapofungua masikio yake.
And we are telling the government to stop living in holiday. It should come to its senses and address the needs of the children of this country. It should stop playing games with a strike. It is real. It will get more serious in the coming days.
That the government has an intention which is very, very bad. The government wants to convert even the existing teachers on permanent and pensionable terms into contract teachers. And that is the intention, and that is the path they are following, and we are seeing, and we want to call upon the public to see the government in that line.
Katika makao makuu ya KNUT, walimu wa kandarasi walituonyesha stakabadhi zao za mishahara wanayosema ni duni na hivyo wanaafikiana na wito wa KNUT. Kwingineko, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET pia kimejiunga na chama cha KNUT na kutangaza mgomo.
Tunaambia wale headmasters na principals kuanzia sasa hivi wafunge hizo mashule mpaka wakati ambao tutaafikiana na serikali.
Sasa mgomo huo umelemaza kabisa masomo katika shule za umma, wanafunzi wakizidi kukaa nyumbani wakisubiri uamuzi wa wadau wote. Mgomo wa walimu umeingia siku ya tatu, na hii leo hawa ni baadhi ya walimu ambao waliajiriwa kwa kandarasi hapa katika kaunti ya Nairobi, na walifika hapa katika majengo ya bunge wakishinikiza kwamba wangependa ajira yao iwe ya kudumu. Frank Otieno, KTN Leo, kutoka majengo ya bunge Nairobi.